Vipi Dar es Salaam Tanzania, mambo vipi wanangu wa Morogoro kule, washikaji zangu kutoka Turiani kule Kidudu, najua time hii hapa tuko pamoja kabisa kupitia CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, hewani ni Live Talent. Acha niendelee kukukumbusha bwana, wewe ambaye unachapa kazi popote pale ulipo, niendelee kukuambia kwamba wako raia kibao ambao watakuheshimu kwa kile ambacho unakipata, lakini kuna kundi la idadi ya watu kubwa kabisa wakiendelea kubeza yale ambayo mafanikio yanapatikana kutokana na kile ambacho unachokifanya. Sasa usishangae kwa sababu chuki na upendo wala haviendani, na ndio maana vinagawana. Karibu sana kwenye Live Talent. Leo bwana ni naye dada yangu ambaye ana big brand video pamoja na audio kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Ndani kuna sauti ya Mr. Blue Baisa 119 kutoka pale Dar es Salaam. Sasa kuna mengi ya kuzungumza kupitia hii project ambayo kwake leo kwa mara ya kwanza amedondoka kupitia Live Talent ya CMB Bright TV. Bwana, karibu sana we mtazamaji kwa mara nyingine tena. Karibu sana we mshikaji wetu ambaye kwa mara ya kwanza leo umeweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii hapa ni CMB Bright TV, kipindi hewani ni Live Talent kutoka Dar es Salaam Tanzania. Bwana, karibu sana.
Ya, asante sana.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Pole kwanza kwa safari, pole kwa foreni, pole kwa kila kitu mpaka umedondoka hapa CMB Bright TV.
Asante sana.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Big Chanto.
Big Chanto, kwa hapa Dar es Salaam unatoka maeneo gani?
Anatoka Kigamboni.
Bwana, Kigamboni sasa hivi kumewaka, ukiachana na masuala ya elimu na nini, watu wanapambana kuhakikisha wanaipeperusha Kigamboni. Wenyewe wanaita kisiwani kule sasa hivi kuna mavitu kibao yanaendelea. Sasa nimeona bwana kazi yako uko na Mr. Blue na nini, audio nimesikiliza, nikaenda pia nikatazama video, nikasema huu nyama bwana, huyu mtu lazima nimkaribishe kwenye Live Talent. Na nashukuru pia simu yangu moja tu umeitikia wito. Kipi hatukijui sasa kwa Big Chanto kutoka stage moja kwenda kumtafuta Mr. Blue?
Ya, kumtafuta Mr. Blue kwa sababu hiyo nyimbo kwanza ni nyimbo yangu ambayo nilikuwa nimeshaandaa. Muda ambao naandaa hiyo ngoma nikasema hapa inabidi nitafute msanii fulani ambao atakaa ili ngoma zikae vizuri.
Ambaye atakuwa na unyama yani.
Unyama uwe mwingi kama hivyo. Nikamtafuta Blue. Nikapiganisha nimpate wapi sasa.
Hapo.
Ila ikatokea siku moja tukakutana Cape Town huko, kulikuwa party moja kali. Nikamwona Gra pale, nikamwelekeza, nikamwambia mimi na 1 2 3 na nataka tuwe pamoja kwenye ngoma, yani unisaidie kama mdogo wako.
Okay.
Nikaongea naye akaniambia basi hapa unaona mambo mengi, utanipigia simu baadaye. Nikachukua namba ya simu nikaondoka.
Lakini kwa taarifa ambazo ziko kwenye meza ya kwangu sasa ya chimbo la Live Talent, inasemekana kwamba producer ambaye amekutengenezea hii kazi alimpendekeza Baba Levo ndo asimame kwenye ile nafasi ya Mr. Blue. Ikawaje?
Ya Baba Levo ndo yani yeye ndo mtu ambaye alistahili kuwepo hapo, ila mambo yakawa mengi. Nimemcheki muda na muda ambao nimetaka hiyo nyimbo itoke, nampigia simu nini, simu apokee, mambo yakawa mengi. Nikaona siku zinazidi kwenda na ngoma inatakiwa itokee faster faster kwa sababu ni kitu ambacho kimesubiriwa muda. Kwa hiyo nilikuwa nampigia simu nini kama hivyo, ananipotezea. Nikapata wazo nyingine, nikasema bora nimchukue Blue hapa anaweza kakaa.
Kwa mtu ambaye hamfahamu Mr. Blue kwa sababu ya pigo zake, picha zake, anaweza akasema da, jamaa anajisikia, jamaa analinga sana. Wewe time ambao umemeet na Mr. Blue mpaka mkaenda production, imetengeneza audio, video, hizi pigo zipo kweli? Mr. Blue ni mtu ambaye anakunja au maneno tu ya mtaani?
Hamna, ana yani mtu ipo vizuri, ana mambo mengi na watu nini.
Okay.
Yani ipo vizuri sana.
Ulipopata nafasi ya kumwimbia wimbo wa kwako ili aweze kuisikiliza naye abrace kwa nafasi ya kwake, alisemaje?
Muda ambao nimemwimbia chorus, nimepiga verse yangu ya kwanza, akasema ui, I say subiri nimpigie beat, akasikiza beat, akanambia poa basi. Akaniambia Ijumaa tukutane studio pale fresh, kila kitu kikaenda sawa. Akaja muda ya saa tatu tatu pale kanikuta pale, akasema mdogo wangu vipi? Nikamwambia kaka, mimi nakusikilizia wewe kwa sababu mimi nimeshagiza kila kitu. Akasema fresh baridi. Ndo kama hivyo unavyosikia, akapita mara moja.
Kuna watu wanafanya mziki mzuri pia kutoka ndani na nje ya Tanzania, lakini wanakosa nafasi ya kumshirikisha Mr. Blue kwenye kazi zao. Huenda time, huenda Mr. Blue anakuwa busy. Kwako ilikuwa rahisi sana zaidi. Unafikiri kwa kile ambacho uko nacho au nyota tu zimeendana na jamii?
Sio, sina chochote, yani sina chochote ambayo naweza nikasema kiajabu ambayo nimemfanyia ili tukutane, ila ni bahati yangu na nyota na kuongea na watu vizuri kama hivyo ndo nikapata nafasi ya kumpata Blue.
Kwa mara ya kwanza unamshirikisha Blue kwenye kazi yako,
Wewe kwa mara ya kwanza.
ulijisikiaje?
Fresh kaka, unajua yule ni msanii ambao ana jina yake tayari, kwa hiyo sio kitu rahisi.
Mimi nataka behind, wakati mnashoot video na Mr. Blue, na unajua kabisa nafanya video na mtu mkubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, vitu gani vilikuwa vinakusumbua sana yani? Kwamba nafanya na Blue video bwana, ikikataa hii itakuwa mchongo.
Haya. Yaani muda ambao tunafanya hiyo video, tunaona pale maeneo ya location kwanza, nikakuwa nafikiria yani nikaona kwanza nini pesa ambayo nafanya location ipo chini. Nikamwambia kaka mambo yasiwe mengi kwa sababu hapa mwenyewe najiangalia kwanza sijaweza kiivo. Kwa hiyo ikiwezekana tunafanya location hapo hapo Tabata nini, mambo yatakuwa fresh.
Na akapitisha yani bila kupinga,
Akupinga, akasema sawa mdogo wangu mimi nakusikiza. Tutafanya location hapa na kila kitu kitakuwa vizuri kama mlivyoona pale, ndo fresh.
kitu kikaenda vizuri.
Vizuri sana.
Familia yako ya karibu ambayo unashia nao mawazo, story mbalimbali, wao wanakusupport vipi baada ya kurudi sasa home? Project yako ya Mr. Blue imekamilika kuanzia audio na video, mapokezi ya washikaji zako wa karibu ilikuwaje?
Walinipongeza sana, wakaniambia namfanya kitu muhimu. Ile inabidi hicho kitu tukifanye wepesi ili kipate kuwa juu zaidi hapa.
Okay. Baada ya kumtafuta sana Baba Levo, simu hashiki, lakini sometimes unaweza ukamwona online kwamba jamani ni blue tick, hajibu chochote kile. Uliunganisha maisha yake yani haya ambayo anayaishi kupitia mitandao ya kijamii na matukio ambayo alikuwa anakufanyia kwamba jamaa kweli yuko hivi.
Baba Levo unajua ni mtu ambaye anapenda sifa sifa nyingi sana.
Ehe, yes.
Kwa hiyo yule muda ambao namcheki nini, muda mwingine napiga simu apokee kama hivyo, nikipiga ni block. Nikaona basi bora niachane naye, nimchukue nini, nimchukue Blue ila tufanye hiyo jambo. Na alipoona video ya Blue inatoka kastuka mwenyewe kwanza, unajua.
Kwamba imekuwaje tena?
Akasema kwani udogo mbona hivi sasa? Mimi nilikuwa nampotezea nikihisi kama haiwezekani, ila namuona busy anapita mbele hapa, ndo ikakuwa kitu ambacho kipo.
Kwa ambaye anaitazama CMB Bright TV amechili sasa hivi anaitazama moja kwa moja kipindi cha Live Talent. Anataka kwenda kujihakikishia sasa kuona hiyo kazi ambayo umemshirikisha Mr. Blue. Anaingia YouTube sasa hivi anaandikaje?
Yo, ukiingia YouTube unaingia channel Big Chanto. Big Chanto feat Mr Blue Jiwezeshe.
Yaani
Yaani ngoma inaitwa Jiwezeshe kwanza.
bana, hii ngoma inaitwa Jiwezeshe. Big Chanto amemshirikisha Mr.
Jiwezeshe.
Blue. Na hii Big Chanto unaiandika ya Kiswahili tu. Unaandika pale Kiswahili inakuja, alafu unaendelea kuenjoy good music kutoka kwa upcoming artist bila kuwasupport hao bwana, tutawapoteza kwa sababu amepata chance na ameitumia vizuri. Ehe, vitu kama hivyo. Kwa ukishaangalia pale unaweza ukasubscribe, ukashare link, ukacomment, una ushauri na nini. Unaweza kutupa sasa kidogo ilivyopita. Yaani kwenye ile kwamba jiwezeshe, mtu atakakuelewa nijiwezeshe vipi, nikakope sehemu nifanye biashara au ni nini. Kwa hiyo hapa tuna nafasi pia ya kufanya kile ambacho tunacho. Kwa kupitia hiyo nakupa time kama sekunde 30 hivi.
Hiyo nyimbo ya Jiwezeshe, yani muda ambao naipangilia kwanza. Nikasema jiwezeshe. Kwa sababu sometimes unaweza ukaona nini, kuna wakaka wale wanapenda mademu nini, yani mtu una chochote ile unapenda vitu vyo vya kifahari.
Avimiliki.
Ndio, kwa hiyo wewe huwezi ukanunua nyumba, gari wakati wewe hiyo pesa hauna, lazima ujiwezeshe. Na kujiwezesha unaweza ukafanya kazi nini, mshemisho unaweza ukafanikiwa, ndo kujiwezesha kiivo.
Maisha yakawa yanasogea kirahisi kabisa.
Kirahisi, yani ukitaka demu jiwezeshe, ukitaka nyumba hivyo hivyo unajiwezesha.
Hii ngoma iko kichwani yani kwamba tukisema tupige kapera sasa hivi tunaondoka.
Ipo kichwani. Yeah, fresh.
Basi mtukumbushe kidogo ulichokifanya pale studio.
Yani nimeingia nini chorus hapa ndo napata. Ukitaka nyumba jiwezeshe, ukitaka gari jiwezeshe, ukitaka bia jiwezeshe, ukitaka demu jiwezeshe kabisa, maana pesa ndo kisa, kinafanya unavimba, ukipata weringa, eti baby twende bar, kwani mimi superstar, nina nyumba nina gari, watu wananishangaa, we DJ.
E bwana, basi basi basi, kama unataka kuisikiliza na kuitazama live, ingia kwenye YouTube channel ya kwake pale, andika Big Chanto, Jiwezeshe featuring Mr. Blue pale Baisa Mtumbadi, unaendelea kuenjoy. Kwa mtu ambaye anakutazama kupitia CMB Bright TV na Live Talent, wasanii wote ni watu ambao wanapenda kujibrand. Kila mmoja anataka kuonekana muonekano huu, kwamba sitaki kufanana na huu.
Why ulichagua muonekano wa branding ya kwako kivyako vyako yani? Kwa mkisema si Big Chanto, yani popote anapotokea Big Chanto hakuna mwingine wa kufanana naye.
Yaani muonekano wangu mimi ukiangalia sio wa kawaida, yani sio kama mtu mwingine. Yaani unavyoniona tu, yani na muonekano wangu wa kipekee.
Yes.
Kwa sababu vitu vyangu kwanza ukiniangalia ni vitu ambao vikalikali vile, unyama mwingi.
Naelewa.
Kwa hiyo nikaona bora ni kuwe hivi, ni jina Big Chanto nini, kwa sababu hiyo big tayari nakwambia vitu vikubwa. Kwa hiyo hiyo big sio kama big mimi bonge nini, ila ni big action ambao nafanya. Ndo nikaamua kuchukua hiyo jina ya Big.
Haina noma. Kuna watu sometimes tunafananishwa nao kupitia nchi ambazo zimeendelea, mfano Europe kule, Marekani, bara la Asia, au sio? Ushai kwenda nchi yoyote ukiachana na Tanzania?
Nimeshawahi kwenda nchi yote. Nimeshawahi kufika Kongo, nimeshawahi kufika Burundi, nimeshawahi kufika Rwanda huko, nimeshawahi kufika fika huko.
Okay. Wow. Kwa tuko ni harakati za kuhakikisha mkono unaenda kinywani wanasema. Unafikiri utofauti wa hizo nchi na nchi yetu sisi kwenye swala la tasnia? Kwa sababu baadhi ya nchi ulizozitaja hapo ni nchi ambazo ziko vizuri kwenye muziki. Sisi tunakwama wapi?
Mna Tanzania ni nchi ambayo ipo vizuri tukienda kimuziki, yani ni nchi ambayo ipo vizuri sana. Kwa sababu muziki wa Tanzania tofauti na muziki wa Kongo na muziki wa Burundi, wa Rwanda huko. Kwa sababu Tanzania ni sehemu ambayo mtu akiwa na kipaji chake ni lazima wakiinue na watu wanakusupport, ila unaweza ukafika nini Kongo nini, mtu ana kipaji ila bado kinafifiafia, hamna usapoti kama hivyo.
Kupitia YouTube channel ya kwako kuna kazi nyingi tu nimeziona pale. Naamini kuna changamoto huenda anayekutazama akajifunza na akaendelea akajua anaikabili vipi. Wakati unakwenda studio kutengeneza kazi, wakati unawashirikiana na watu mbalimbali, ni changamoto gani unasema, mbona muziki kumbe una vurugu hivi eh? Changamoto gani kubwa ambayo unasema, bwana, kazi yangu ya kwanza nilienda nikakutana na changamoto hii, ya pili changamoto hii, why hivi yani?
Muziki una changamoto nyingi sana, na kama ukikuwa nasikia maneno za watu nini, hauwezi ukaendelea popote. Ila muziki cha kwanza inabidi kwanza ukaze moyo ujue hapo nafanya nini ili nipate nini, nifike wapi nini. Kwa nilipoanza muziki mimi, kwa sababu muziki mimi ni kama kipaji ninavyoona, kwa sababu sio nimeanza leo, kutoka nipo mtoto sana.
Okay.
Nina miaka sijui 14 nini, hata nikuwepo shule mambo kama haya kimuziki muziki tu. Nikaona bora nianze kujifunza mistari, niandae ngoma. Muda ambao nafanya ngoma yangu ya kwanza hivi, ikakuwa ngoma za mtaani mtaani tu kiivo, si unajua kiutoto utoto.
Yes.
Ila nikakutana na kaka wangu ambao walikuwa mbele kimuziki, wakaanza kunipa mashauri nini, kama hivyo fanya muziki, maisha yaende, ndo nikafanya muziki kwa sababu mwenyewe nilikuwa najiamini kwanza kwenye muziki. Na muda ambao nimefikia kupiga hiyo ngoma Jiwezeshe na namshirikisha Biz, changamoto ilikuwa nyingi kuhusu management nini, pesa, ila tukajichenga kama hivyo na kila kitu kina yani jambo linatimia. Ni kitu ambacho nimemshukuru Mungu sana. Kwa sababu wengi walikuwa wanasema Big hawezi, atashinda nini, na wanaona chupa imeenda mjini.
Kazi imeenda mjini. Bwana, kazi inafanya poa sana. Unafikiri sasa hivi ikitokea management inataka kukumanage sasa kama Big Chanto, uwe under hiyo management, wewe ni vigezo gani utavitazama kwa hiyo management?
Ni kitu ambacho kwanza nitashukuru na ni issue ambayo tutaongea tu chini nini kuhusu management, yani ni fresh.
Hakuna kigezo ambacho utasema management hii ikija mimi nitafanya nayo kazi yenye vigezo 1 2 3.
Tunaweza tukafanya kazi kwa sababu wakati management inatokea kutakuwa nini, yani ongezi fulani ambao mtakaa mezani nini mnaelekezana 1 2 3 tunafanya hivyo. Ndo kama hivyo sasa.
Uko tayari kufanya kazi na management ambayo itakusupport audio tu,
Yeah, fresh kabisa mimi nafanya.
alafu chupa unafanya mwenyewe,
Sio kesi.
ndio? Haina noma. Kibongo bongo hapa ni msanii gani wa kike ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Si. Yaani kibongo bongo msanii ambao mimi, kwa sababu kuna msanii fulani ambao watu wengi wakiniona, yani hiyo jina nilipewa.
Ipi hiyo tena?
Yaani nilipewa jina kwanza ya Kemiko huyo msanii. Yaani jina ambao hata nikiwa kwenye tamasha mbalimbali nini, mashabiki wangu wakaanza kuniita nini Kemiko.
Yeah,
Kwa sababu ukiangalia muonekano wetu kabisa kama ni tunafanana kweli ukiangalia mapigo nini kama hivyo.
Codes zile wanasema, yes.
Ila kwa mimi msanii ambao nataka kufanya naye collab, ambao nampendelea sana kufanya naye collab, kuna Kemiko, kuna Rosary nini, hata Zuchu kama hivyo.
Unafikiri umefanya kazi, mnaenda production location kufanya video, director ambaye anakushuti anataka kukutoa kwenye muonekano ambao wewe tayari umezoeleka, anataka kukuleta kwenye muonekano wa kidadadada zaidi, itakaaje?
Hamna, kwangu ni kawaida kwa sababu sometimes nguo za kidada navaa, sio kama sivai. Hata ukicheki video yangu ya Mama la Mama, Mama la Mama nimevaa kawaida kabisa, nimevaa.
Yes. Kibongobongo bwana, tumezoea kuona kuna engo fulani mdada akiwepo inakuwa changamoto kwa boys kuhakikisha labda kukuapproach, kuzungumza na hii kwako iko vipi? Foreni ya vijana ipo kweli kukusumbua sumbua na nini? Au anaogopa pigo?
Wapo, hamna, wapo kawaida tu kwa sababu kuna siku fulani unaweza ukanikuta hivyo navaa nini, navaa dera nini, najiachia, huwezi kuamini kama mimi, kama ndo Big Chanto.
Kwamba ndo huyu Big Chanto.
Kwa hiyo kwangu sio kama ni kitu kia ajabu, ni kawaida. Yaani mimi pigo zote mimi navaa.
Aha.
Taka dera navaa, chote, sketi nini vyote mimi navaa.
Unafuatilia mitandao ya kijamii, nazungumzia pale mjini Instagram, ni mtu ambaye unaishiishi sana pale.
Yes.
Unamfahamu mshikaji mmoja anaitwa Young Lunya,
Huyu namfahamu Young Killer wote na
Young Killer? Hawa bwana washikaji hawa wako kwenye battle, yaani wako kwenye mazungumzo ya kibifu kidogo. Huyu akitoa season 6, huyu anatoa season 7. Sijui kama unawafuatilia kidogo. Nina kaswali hapa nataka nikuulize.
Nawafuatilia ila sio kihivyo kabisa.
Wewe kura yako kwa nani? Sasa hivi tukipiga playlist ya ngoma 5 5, Young Lunya na Young Killer, wewe kura yako itakwenda kwa nani? Yaani nani the winner?
Young Killer mimi namfuatilia fuatilia kidogo Young Killer.
Kwa hiyo Young Killer siku tu ni mshindi. Kwa katika kura ambayo itapigwa na Big Chanto, tukiweka bato hapa kati ya Young Lunya na Young Killer, Young Killer anaondoka na ushindi kutoka kwako.
Sana tena zaidi.
Kipi tukifahamu kutoka kwa Big Chanto? Kitu ambacho tukifahamu na hata watazamaji pia wanaoitazama Live Talent kupitia CMB Bright TV huenda ikawa surprise kwao.
Kitu ambao naomba wafahamu ni kitu kimoja tu, kwa sababu muziki tunavyofanya nini, kunakuwa yani makomenti nyingi kwa mashabiki nini. Yaani sometimes unakuwa unafikiria mashabiki wanavyosema mtu sijui tunataka nini ngoma mpya, unafikiria ingekuwa support hiyo, kuona ingekuwa vizuri mara moja tu tunapita.
Kuliko comment.
Kuliko comment. Yaani comment zipo nyingi kushinda management.
Wow.
Na sometimes unakaa unaona comment nini na tafuta jinsi gani ujipiganishe ufanye kitu ambao mashabiki watarizika. Ila unakuta tena changamoto za hela hizo hauna nini, ila unapambana kama hivyo, unafanya chupa naachia.
Okay. Hello.
Ni kitu yani kitu ambao kwa anatuachia time kidogo. Najua hapa usione kama mtu anakaa kimya achie chupa eti amepotea, hamna. Ni vitu vya kufikiria na kupangilia na kila kitu kinakaa vizuri.
Haina noma. Sisi bwana kazi yetu ni kuwasogeza wenetu ambao wanafanya mziki na kuwaleta hapa CMB Bright TV kupiga nao story mbili tatu kama hivi tunavyoenjoy, tuna survive. Instagram pale unapatikana vipi? Yani ambaye sasa hivi anakutazama anataka kuingia Instagrams, awe rafiki mpya kabisa kwako, mshauriane mavitu mingi.
Ananipata tu, anaingia na Big Chanto, hiyo ndo natumia Insta.
Nimeona kuna akaunti mbili bwana. Zote ziko available.
Akaunti moja hiyo Big Chanto kama. Ndo ipo hewani.
Kwa mtu akiingia pale akikufollow amefika sehemu salama.
Kanicheki nini fresh. Salama kabisa.
Haina noma. Tumeona mimi engo zangu bwana, leo nataka kuongea na mifano tu. Ukiangalia hii top 10 ya wasanii wa kike ambao wanafanya muziki, ukianza kwa Zuchu, Nandy, Gigy Money, sijui Maua Sama, au akina Rosalie, sijui Chemical na nani, au sio? Hao wote bwana, hawa ni watu ambao wana hang hang kwenye mahusiano yao, au sio? Na mwisho wa siku watu wanaingia studio kuimbana. Unanielewa vizuri eh? Kwamba Chemical mwenyewe sometimes alimtokea hayo mambo wakati ameenda zake chuo huko, jamaa uvumilivu umemshinda, alimchana kupitia diss track ile aliweza kumdisi mshikaji, na mwisho wa siku nahisi walizinguana mazima, kaona awekeze nguvu kwenye mziki na elimu.
Nakuelewa kabisa.
Na moja ya msanii ambaye huenda akija sasa moja kwa moja kwenye mziki akafanya poa kwenye hip hop ni Chemical, kwa sababu anatumia time nyingi sana kwenye kutengeneza knowledge masuala yake ya elimu. Kwa upande wako wewe, unafikiri kwenda kumchana boy wako kwa kuwa mmezinguana, mmeachana, ukaenda ukatengeneza audio kwa sababu ya kwake ni sahihi?
Kwangu mimi siwezi kwa sababu gani? Yaani kuna vitu vingine Matukio kama hilo la kuachana nini kimapenzi nini, wewe kama una uhakika huyo, yani huyo boy wako umpendi, wewe nyamaza. Yani kuna vitu vingine ukitokea unakaa kimya inamuumiza yeye kushinda kama unamjibia. Yani ukimjibia inahisi kama anavimba, yani unamfagilia. Ila ukimkaushia tu ni vitu ambavyo vinapita hivi, anakuwa anajiuliza ni wewe fanya action aone, ili ajue kama hata kama bila yeye inawezekana kitu kingine kikitokea.
Maisha yapo. Wewe unafikiri ushai kuachwa sehemu au kuacha sehemu ambayo unaipenda kwa sababu ya vitu vingine vya kimsingi huku nyuma viendi sawa?
Kuachwa
Au hujaishi kwenye huo mfumo ambao tunauzungumzia?
nimeshawahi na nimeshaachwa nini.
Ushaachwa mara ngapi?
Hata mara mbili mara tatu nini.
Kuona kuchukulia poa yani. Au tatizo ni nini?
Hamna, inatokeaga tu kwa sababu mko kwenye mahusiano, kama unaona hamwendane, bora mwachane, sikuje kafitoka mambo mengi nini. Unamwambia mwanangu hapa mi sielewi.
Kwa hiyo tumalize yani.
Ehe, bora kae kimya tu.
Lakini wewe hujai kuacha.
Nimeshawahi kuacha.
Yaani ulimtwangia simu hivyo au ilikuwa face to face ukampa makavu afu maisha yakasogea?
Hamna, mtu mwingine sio kama unapigia simu nini, hata vituko tu unamkaushia hivyo. Yaani si unajua, yaani mtakuwa mnaishi hata wewe kwa mabadiliko unaweza ukaona, huyu mwanangu mbona tuishi hivi nini, message hamna.
Yaani ukampiga tukio kama Mondi yani.
Yaani mchana mzima hamna message nini.
Okay.
Na mchana mmoja mlikuwa mnaongea muda wote. Vitu kama hivi yeye anaweza kajiuliza nini.
Unaminya kabisa.
Ehe, namkaushia tu hivi. Na mwisho wa siku ataona mwenyewe sijui nini unanizingua nini kama hivyo, mwenyewe anaanza hiyo shobo. Na pale unamwacha, yani unamwacha kiutu uzima kabisa.
Hivi mtu ambaye anakupenda akatengeneza 50-50 kwamba sikia bana tuko kwenye mahusiano lakini masuala ya kufuatiliana mister, yaani akakuchana alafu mwingine akakwambia sikia bana, ama sio kupigiana pigiana simu bana, issue gani?
Mimi sitaki.
Mimi nikiwa na shida na yeye nakutafuta, au sio? Huyu mtu mimi naonaga kama ni mtu bora kidogo kuliko yule mtu ambaye anakuganda sana. Au kwako wewe unahisi ipi bora?
Kwa hiyo yani yule mtu ambaye niko na shida na wewe nikupigia simu.
Au unataka yule ambaye anakuganda
Yule mtu yule, sema yule pale yule anakuchukulia ile baridi tu, kwa sababu wewe mtu ambao unampenda muda ambao unakuwa na shida naye nakupigia simu.
kwamba na mudu?
Kwa hiyo yule mtu hajakupenda kiukweli, au ana shida na wewe tu kwenye hiyo time ambayo anaitaka yeye, ila vitu vingine hana shida na wewe, inamaanisha.
Unajua unanipa somo kidogo, na hapa tunawapa pia ambao wanatazama kupitia Live Talent. Tuna mapokezi tofauti. Mtu ambaye anamtegemea boys akiachwa huenda akaenda kulazwa sasa hivi hospitali kwa sababu anaona kama maisha yake yameharibika. Lakini yule ambaye anaishi kwa maisha ya kwake alafu nyuma kuna backup ya boys ya asilimia 25 amempa, huyu akiachwa barida tu maisha yanasogea.
Yanasogea.
Si ndio? Haya mahusiano yako matatu yalikuwaje? Ilikuwa wewe tegemezi kwa boy wako kwamba bila boy asubuhi kuna chai haiendi, makodi manini, kwamba studio hakuendeki, au ilikuwa ile kwamba ni muhimu tu kuwa kwenye mahusiano?
Sio kiivo eti niko naye nini. Yaani sio kama namtegemea kiivo, unaweza nikamtegemea sawa ni mtu ambaye unampenda.
Okay.
Ila kuna vitu vingine ambao unaweza kuwa na tofauti, kwa sababu najua unapokuwa kwenye mahusiano, ila hata kama mnapendana najua kama kuna siku ambayo mtakuja kuzinguana.
Ipo hiyo.
Kwa hiyo usijiachilie tu eti unamtegemea, alafu siku ambayo mkuja kuachana wewe utaumia zaidi, kwa sababu utaona yani unapoteza kitu kikubwa sana tena sana. Yani utakuwa na upungufu fulani. Ila ukikaa kati, yani hata ukienda huku baridi, hata ukienda huku baridi, hata ikuacha unaona kawaida tu, unajua kiasi gani utajichenga ukae vizuri.
Bwana, endelea kuenjoy kufuatilia Live Talent, na hapa naendelea kukukumbusha kwamba kuna watu tumewazidi kila kitu na kuna watu wametuzidi kila kitu, alafu huyu ambaye amekuzidi kila kitu anakuchukia. Hii inamaanisha kwamba chuki haiendani na hali halisi ya maisha, eh? Kwamba unaweza ukawa na maisha mazuri na bado ukaendelea kumchukia mtu, na unaweza ukawa huna chochote kile ukaendelea kuchukiwa au kumchukia mtu, bado tunaendelea kupata vitu mbalimbali. Ni ngoma gani unaikubali kupitia akaunti ya YouTube ya kwako ambayo every day ukiachana na Jiwezeshe unaingia kuisikiliza?
Nyimbo yangu ambayo mimi naipenda sana, nimeelewa. Ngoma yangu ya Mama la Mama. Yaani Mama la Mama ni ngoma ambayo naisikizaga muda wote.
Kwa nini Mama la Mama? Kwa sababu tumeona mimi nikimwambia mtu Mama la Mama basi namwambia mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano kwamba wewe ndio mama la mama, na yani najenga engo hiyo. Wewe kwa nini mama la mama?
Mi Mama la Mama. Kwa sababu siku moja itatokea anaitwa Mama la Mama nini.
Yaani una ka babies pembeni, katoto, si ndio eh?
Anakaa. Kwa hiyo Mama la Mama anajiita hata niko kwenye mahusiano na mtu, unajua mimi ndo Mama la Mama, wengine viswaswadu tu unajua.
Kama hivyo, yani kitu ambacho najiamini kwanza.
Kwa hiyo sasa hivi unaitwa mama la mama au bado tuko kwenye
Bado sijaitwa mama la mama.
Kwa hiyo sasa hivi unaitwa kiswaswadu.
Amna.
Yaani umedandia mahusiano ya mtu.
Mimi sio kiswaswadu, mimi ni mama la mama.
Aha. Kwa hiyo
Ila sio kama naitwa mama la mama, mimi ni BIG CHANTO, ila mama la mama ni ngoma yangu ambayo nilifanya, nimeelewa sana.
Haina noma. Na hii unaweza kutupa kidogo sasa hii mama la mama. Tuelewe kidogo tu yani kidogo.
Yani akapela kidogo ya mama la mama.
Mimi napenda sana kapela kidogo.
Mama la mama. Mimi ndo mama la mama. Wengine kwake ni demo, akitaka na nyama nampa bila kipimo, ai apendi viswaswadu, ananikuna bila tabu, kujuane siwe tabu, kadange na vibabu. Kisha nakuja kuambia alamba lamba, yani ngoma ambayo naikubali sana.
Kwa hiyo hii ili uweze kujilizisha zaidi na kujiwezesha, wewe ingia kwenye account ya BIG CHANTO pale, enjoy good music. Una mpango wa kuja kuachia mapiano?
Kwa hiyo na mpango wa kuachia ngoma karibu ngoma mbili hivi, ila ngoma ya kwanza ambayo na mpango wa kuachia inaitwa nini? Penzi langu sikopeshi.
Kiaje?
Sikopeshi kwa sababu najua hapo mjini yani kuna wale wanaume matapeli wa mapenzi. Kwa hiyo unakuwa na shida ya mtu, ndio yeye akakwambia ni penzi yake yeye sio mkopo.
Sasa labda mtu ataka kuelewa. Amekuja mwanamume ana cash. Hataki kukopa, yani ana cash. Kwamba malizane kama ni 50K, kama ni nini. Huyu haingii kwenye penzi langu sikopeshi kwa sababu anakuwa ni mteja official. Au unamaanisha nini?
Penzi langu sikopeshe.
Kwamba ukopeshi, yani ukikaa kwenye mahusiano yako hutaki mtu mwingine.
Ndio kama hivyo nini?
Maana yake unajua bongo ni watu wa kuelewa. Kwa lazima tuweke sawa. Au unasemaje?
Fresh ndo kama hivyo sikopeshi.
Sasa kuna wadada wana age kama wewe, lakini una marafiki pia wana age kama wewe ambao mnakaa mnapiga story, lakini hujawahi kuwapa knowledge ya mahusiano yako. Kwamba mimi engo zangu ni hizi, kwamba hata rafiki yangu ambaye napiga naye story nataraji kwenye mahusiano yake awe na vitu hivi vitatu hivi. Akiwa navyo hivi mahusiano hayatamsumbua. Mimi nataka umpe vitu vitatu tu, sababu pia atapata nafasi ya kuitazama hii interview.
Yani hata kina dada nini marafiki zangu tukawa tunapiga story, unajua yani mtu uko kwenye mahusiano, cha kwanza kwanza uwe msikivu. Uwe msikivu, yani
Cha kuchukua hicho, unajua dada wengi sio wasikivu, yani akikupigia
uwe msikivu nini? Yani mtulivu na uwe naelewa faster, kwa sababu naishi na mtu umsikie kila kitu akikwambia uona, yani akikwambia hivyo unamjibu hivi, sio yani hicho kitu hakiwezi kukujengea hata siku moja.
Hakika.
Kwa sababu yani huyo mtu ambaye unaishi naye unamweka kama ipo chini yako, na hiyo ni kipengele kweli.
Okay, hii imekaa poa sana. Wewe sasa hivi vitu viwili vya boy ambao unaona huyu akija yani moja kwa moja amekuja kwangu na tumekaa sehemu tumechili tumepiga story, anahitaji tuanze maisha ya mahusiano, mimi nina masharti mawili mezani. Akiyabeba hayo fresh niko tayari kuwa mama la mama. Ni yapi hayo?
Kuhusu mimi ya masharti.
Au hatuangalii chochote, labda tunachotaka ni peace and love.
Yani hapo kuna kitu ambacho mimi naweza nikamwambia mtu, kwa sababu unavyompenda mtu, kwa sababu kumkuta mtu njiani unavyompenda wana umeshamsoma tayari.
Wewe kumpenda mtu
Kumpenda mtu?
barabarani tu yani. Unajua kumtazama boy ukasema kaka kaka kaka, mbona kama nikikamiliki fresh yani hujai kuwa na hiyo roho hiyo.
Yani sio wapo wakaka ambao wapo handsome wengi sana.
Ushawahi kuwapenda sana.
Yani nampenda tu muonekano wake, ila sio kama namwambia we kaka mimi nakupenda, hamna.
Kwa nini ngumu kumwambia mtu nakupenda?
Sio ngumu, ila unaweza kumwambia unapendeza nini, ila sio kama mwambie nakupenda.
Lakini moyoni unajua nampenda. Tunaficha, tunaweka kodi.
Sio kama unapenda.
Bana, ina noma. La mwisho sasa la kuzungumza na watazamaji wa CMB Bright TV.
Ya, neno langu la mwisho na waomba tu wazidi kunisuport, kufuata channel yangu YouTube nini Instagram, yani
Wasiache kusubscribe pale.
wa comment nini, ndio hivyo maisha yanaenda.
Hebu tuambie marafiki zako watatu ambao unawakubali kinoma noma. Kwamba bwana da, hawa mimi wanangu kinyama.
Na marafiki wengi sana.
Watatu tu hapa yani nataka.
Yani rafiki yangu kwanza naona mkubali mimi ni anaitwa Tuesday.
Tuesday. Okay.
Na Na rafiki yangu mwingine ambao namkubali sana, yani mwanangu sana. Yani mimi na marafiki wengi ila kuwataja majina na kama
Kwa hiyo leo tupite tu na Suzi.
yani mwingine anaitwa Momo.
Okay.
Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Natalie.
Natalia.
Natalie.
Kajina fulani. Bwana basi haina noma. Mimi kazi yangu ni kukupeleka kwa Watanzania. Wao ndio wanaokwenda kuhukumu hiki ambacho tunakifanya pale kwa kudondosha comment, kushare link. Lakini kama kuna kazi yoyote ile ambayo unahisi kazi bwana nikimshirikisha Big Chanto kwa kuwa alivyoimba kupitia ile kazi ya Jiwezeshe na Mr Blue pamoja na Mama la Mama, utakuwa umetisha, unaweza ukamDM pale, si ndio? Sasa baada ya kufahamu hayo na mengine mengi ambayo tumezungumza kwenye mazungumzo yetu hapa na Big Chanto, kama nilivyokuambia pale, hii kazi ya kwake Jiwezeshe ndani alitakiwa asimame Baba Levo, si ndio?
Oi, Baba Levo.
Ehe, lakini mwisho wa siku amepata nafasi Mr Blue. Tutakuja kuelewa sasa ukiachana na zile kwamba hajapokea simu, hajajibu message Baba Levo, tukamtafuta Mr Blue na nini hapo katikati kuna moment kibao hapa. Sasa season 2 tunadondoka kuona ilikuwaje, kwa nini alimpoint Baba Levo mara ya kwanza, wakakutana, walikutana wapi, club gani na nini, utakuja kuelewa kwenye season 2. Mimi naitwa Modizo, endelea kutazama CMB Bright TV. Hii hapa ni Live Talent moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Wale wanangu ambao sasa hivi wako Kunke kule Turiani, Madizini, Rungo na nini, mimi najua tuko pamoja, akina wanangu Zeki Mbaraka Ramadhani na washikaji kibao ambao wananifuatilia kupitia akaunti ya kwangu ya Instagram pale inapatikana kama presenter_Modizo, akaunti mama kabisa tunapatikana CMB Bright TV pale Instagram, Twitter na YouTube tunapatikana hivyo hivyo. Usiache kuwa balozi wa kazi zetu kwa kushare linki, kucomment, kutushauri kwa vitu mbalimbali. Lakini kama ni msanii, kwenye vipindi vyetu hivi kuna namba za simu zinapita hapo, tudondoshie ujumbe wako, alafu si popote ulipo pale tunafanya communication ya kutua mtaani kwako.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.